Oh, robo senterebosha ramakapote nikatanaza. Tunakushukuru we Jehova, tunakushukuru mfalme wa falme. Asante kwa ajili ya baba yule, asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa ajili ya familia yao. Ninakushukuru Bwana mabwana, asante Bwana mabwana, asante kwa uzima, asante kwa amani, asante kwa furaha yako, asante kwa ushindi wako, asante Jehova Shama, asante Mungu wa milele. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Malaika wa Bwana wako mahali hapa kupokea sifa za mtu mmoja na kuziwakilisha mbele za Bwana. Oh, inua sauti yako, inua sauti yako. Baba asante, Baba asante kwa uzima nilio nao. Baba asante kwa neema ulionipatia. Baba asante kwa hatua nilio nayo. Baba asante, ninakushukuru, ninakushukuru we Bwana, ninakubariki ye Bwana, ninakutukuza we Bwana. Wewe ni mwaminifu sana, wewe ni mtakatifu sana. Mbingu na dunia zimejawa na utukufu wako. Tunakushukuru Bwana mabwana, tunakushukuru mfalme wa wafalme, tunakushukuru Simba wa kabila la Yuda, tunakubariki Bwana mabwana. Asante kwa kuwa e Bwana, oh, tunakubariki, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Mungu wetu. Asubuhi ya leo inua sauti yako, inua sauti yako. Mungu anasema kabla ya mambo yote ninahitaji dua na sala, maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Mshukuru tu Bwana, mshukuru Bwana kwa ajili ya kanisa la mahali hapa. Mshukuru Bwana kwa kuwa amelitumia kuwafungua watu wengi, na anazidi kulitumia kuwafungua watu wengi, anazidi kulitumia. Oh, robosha ta. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la mahali hapa. Mshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wake. Mshukuru Mungu kwa ajili ya senior pastor Mr. Gerard Bigurube. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi mchungaji msaidizi wa Rieli Akio. Mshukuru Mungu, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante kwa kuwa unazidi kuwatumia, kwa kuwa unazidi kuwapa mafunuo, kwa kuwa unazidi kuwapa hatua mpya kila itwapo leo. E Bwana mabwana, tunakushukuru kwa ajili yao, tunakushukuru kwa ajili yao, tunakushukuru kwa ajili yao, tunakushukuru kwa ajili yao. Asante Bwana mabwana kwa kuzidi kuwatumia. Asante Bwana mabwana kwa kuzidi kuwapa neema na mafunuo mapya kila leo. Tunakushukuru Bwana mabwana, tunakushukuru Mungu wa milele. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Missionary Asajili Masika. Tunakushukuru we Bwana mabwana kwa huduma ulioweka ndani yake, ambayo kwa hiyo inawafungua wengi kwa mafundisho anayotoa, kwa maombi anayofanya. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakubariki. Asante Jehova Shama, asante mfalme wa falme, asante Mungu wa milele, asante kwa ajili ya uongozi wote wa kanisa la mahali hapa, asante kwa ajili ya watu wote wanaokuja na kufunguliwa mahali hapa. Asante kwa ajili ya matendo makuu unayodhihirisha mahali hapa. Asante Bwana mabwana, matendo yako ni ya ajabu mno. Tunakushukuru Bwana, asubuhi ya leo tunainua sauti zetu mbele zako, tunakushukuru Bwana. Asante Jehova, asante Bwana mabwana, asante Bwana mabwana. Oh, anayenishukuru ndiye anayeniinua, ndiye anayenitukuza. Mwambie tu Baba asante, mwambie tu Baba asante, asante Bwana mabwana. Mwambie tu yale ambayo ameyatenda kwenye maisha yako. Mwambie tu Baba, oh, ninakushukuru kwa kuwa hata hapa nilipo ni kwa neema yako tu. Oh, hata kwa magumu ninakushukuru, ninakushukuru. Mshukuru tu, mshukuru tu, mshukuru tu, mshukuru tu. Yuko mtu ambaye anapita katika hali ngumu, oh, anaweza kutoka hapo kwa kumwambia tu Baba asante, pamoja na hili najua litapita. Oh, mwambie Baba nashukuru, mwambie Baba nashukuru. Asubuhi ya leo kokote pale ulipo, ungana nami tumwambie Baba asante. Tuinue mikono yetu kwa shukrani mbele za Bwana. Oh, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru mfalme wa falme, tunakushukuru we Jehova. Asante Bwana mabwana, asante Mungu wa milele. Anga la mahali hapa limejawa na sifa zako, limejawa na shukrani za watoto wako. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru.
Baba, tunakushukuru. Asante Jehova, asante mfalme wa falme, asante Mungu wa milele, kwa kuwa damu yako Bwana inanena mema kwenye maisha yetu, kwa kuwa damu yako Bwana imetukomboa. Tunakushukuru Bwana kwa wokovu mkuu uliotupatia. Tunakushukuru Bwana. Asante Mungu wa milele kwa ajili ya nchi yetu. Mshukuru Bwana kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Mshukuru Bwana kwa ajili ya viongozi wake. Asante Bwana mabwana kwa ajili ya nchi yetu nzuri, nchi iliyojaa na amani ambayo umetupatia Bwana chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru Bwana. Asante mfalme wa falme, asante kwa neema yako, asante, asante kwa ajili ya nchi yetu. Tunakushukuru Bwana mabwana, asante kwa ajili ya viongozi wake. Asante Bwana mabwana kwa kuwa unazidi kuwapatia hekima, kwa kuwa unazidi kuwapatia maarifa. Tunakushukuru Bwana. Asante mfalme wa falme, asante Bwana mabwana, asante Mungu wa milele, asante mfalme Jehova Shama kwa ajili ya nchi yetu. Asante kwa ajili ya nchi yetu, asante kwa ajili ya nchi yetu, asante kwa ajili ya nchi yetu. Tunakushukuru, tunakushukuru. Asubuhi ya leo tunainua sauti zetu mbele zako. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Adonai, tunakushukuru Elishadai, tunakushukuru mfalme wa falme. Asante kwa ajili ya nchi yetu, asante kwa ajili ya viongozi wake. Asante Bwana mabwana kwa ajili ya watu wake wote. Asante Bwana mabwana kwa ajili ya baba, wa mama, watoto, vijana na vikongwe. Tunakushukuru. Asante Bwana mabwana, asante mfalme wa utukufu. Ni kwa neema yako tu, ni mkono wako umetushikilia. Tunakushukuru Bwana mabwana. Asubuhi ya leo tunainua sauti zetu, tunakushukuru, tunakushukuru. Asante Bwana, asante Bwana. Pokea shukurani. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Hatua tulio nayo katika taifa letu ni kwa neema yako. Ni wewe tu Bwana. Wewe ndio Bwana mabwana, wewe ndio jemedari mwema, wewe ndio kiongozi mwema. Asante Bwana mabwana, asante kwa ulinzi wako, asante kwa nguvu zako, asante Mungu wa milele. Tunakushukuru katika jina la Yesu. Shangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Mungu wetu anapendezwa na shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katikati ya shukrani Bwana huwa anafanya jambo jipya. Haleluya. Basi natamani twende mbele za Bwana asubuhi ya leo. Kitabu cha Waefeso 6 kuanzia mstari wa 19, Biblia inasema, mkisali kila wakati katika Roho na kudumu katika kuwaombea watakatifu, na pia kwa ajili yangu nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nipate kuinena ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate kunena kama jinsi inipasavyo kunena. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo natamani tuombee idara ya uinjilisti Tanzania. Haleluya, haleluya. Idara yenye vita ni idara ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alitambua hili akasema, na kwa ajili yangu nipewe usemi, mniombee ili nipate kuinena siri ya Injili, ninene kama jinsi nipasavyo kuinena. Haleluya. Injili ina vita sana. Na kwa nini injili ina vita? Kwa sababu injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao hawajaokoka, Biblia inasema ni wana wa Ibilisi. Haleluya. Unapopeleka injili kwa watu kama hao, inamaanisha unawatoa kutoka kwenye uwana wa Ibilisi, unawaleta kuwa uwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini sasa injili ina vita? Ni kwa sababu mfano ukitaka kujua labda makucha ya kuku yakoje, au ukitaka kujua simba yukoje, nenda kamguse mtoto wake, ndio utaona vita ya simba au vita ya kuku ilivyo. Haleluya. Kwa hiyo injili inawatoa watu kutoka kwenye giza kuwaleta kwenye nuru. Kwa hiyo shetani naye anapiga vita mno injili. Ndio maana yapo makanisa ambayo mwaka kwa mwaka yanakusudia kwenda kufanya injili, lakini wanakuwa na maono ya kwenda kufanya injili, lakini hawawezi kufikia au wameshindwa kufikia yale maono yao kwenda kuwahubiria watu injili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifunza juzi tulipoenda kule Sombetini Ngusero, tulipoenda kuhubiri kule injili, Siku ya kwanza tulikutana na vita vikubwa mno. Alafu siku ya pili asubuhi tulikuta vyombo vyetu vimenyeshewa na mvua. Ni mvua ya ghafla ambayo ilitokea tu asubuhi, hakukuwa na mvua, lakini tulivyoanza kuondoka huku mvua kule ilianza kunyesha, ikanyeshea vyombo vyetu, ikanyeshea. Tulikutana na vita vikubwa mno. Baadaye tunakuja kufuatilia katika roho, tukasikia na tukajua kwamba wajamaa wale walikuwa tangu saa 8 wameshafika pale, wanazunguka tu pale kwenye lile eneo ambalo tulikuwa tunaenda kuhubiri Injili. Wanazunguka tu, wananena maneno yao, wanafanya mambo yao, wakaleta na mvua ya uongo kudanganya watu wasije kanisani, kuharibu vyombo vyetu. Lakini tulivyotua tu pale, ile mvua ilikatika ghafla. Ilikuwa ni kubwa mno, ilikatika tu ghafla. Tulivyoanza kufanya maombi, tulivyoanza kuomba, ndo hayo yakajifunua kwamba katika ulimwengu wa kiroho yaliyokuwa yanaendelea ni yapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia ya adui ilikuwa ni kuzima vile vyombo, maana mixer ilinyeshewa na mvua, mabufa yote yalinyeshewa na mvua. Na ni kitu cha ajabu kwa sababu kulikuwa kuna bati juu, lakini mvua ilipenya mpaka kwenye vile vyombo, ililoanisha kabisa. Lakini kwa kuwa Mungu ni mkuu mwenye uweza, injili ilienda mbele kwa mbele, na vyombo kwanza ndo vilitoa sauti zaidi ya pale ambapo ilikuwa siku ya kwanza. Siku ya pili Mungu aliboresha zaidi. Haleluya. Lakini eneo la uinjilisti lina vita mno, lina vita vikuu mno. Ndio maana Paulo anasema na mimi mniombee ili nipate kunena hiyo siri ya injili, huo uwezo wa Mungu wa kuokoa watu wote, ninene jinsi nipasavyo kuinena. Haleluya. Yako makanisa ambayo shetani ameyapofusha kuanzia January to December, wao kanisani ni kwaya, stori zao ni kwaya, ni hivi ni hivi ni hivi. Na wakati tumepewa ujumbe kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa watu wote, aaminie na kubatizwa ataokoka. Biblia inasema hawa ni watu wangu ambao wataokoka kwa neno langu ambalo nimewapatia ninyi kwenda kulisema. Haleluya. Hebu tuombee idara ya uinjilisti. Ombea roho ya mpinga Kristo inafanya kazi sana, ikizuia watu wasimjue Mungu, kwa sababu tulisoma juzi kwamba yule Mungu wa dunia hii anapofusha fikra zao wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wa Kristo. Haleluya. Twende mbele za Bwana, inua hiyo idara ya uinjilisti, ibebe kwa mzigo, maana ndio kazi ambayo hata na wewe umepewa. Kila aliyeamini anayo, amebeba huo ujumbe kwamba enendeni. Hata na wewe, kuna watu ambao asubuhi mpaka jioni, kila siku asubuhi mpaka jioni, wanawahi kuamka, wanachelewa kulala kwa ajili ya kukimbizana na shughuli zao. Wanasahau lile agizo kuu. Shetani anawatia upofu. Hebu leo tuombee, twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe alijua hilo, akawaambia wanafunzi wake, twendeni mkeshe pamoja nami, mkeshe pamoja nami. Lakini baadaye akasema hamkuweza kukesha hata lisali moja, hamkuweza kuomba hata lisali moja. Hebu ombea hiyo idara ya uinjilisti. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, Baba yetu mpendwa, Baba yetu mzuri, Baba yetu wa milele, Baba yetu usiyependwa, usiyependa kuona mtumishi wako yeyote akifa katika dhambi. Baba, umekuja ili sote tuokoke, umekuja ili sote tupate haki katika Kristo ili tuingie mbinguni. Mungu, tunakuja kwa ajili ya idara ya uinjilisti, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako. Wako watu wengi Bwana wanaokwenda katika giza, wanaokwenda katika giza, wanaokwenda katika giza, wameshindwa kufikiwa na nuru kwa sababu mpinga Kristo anaweka vikwazo kwa ajili ya watu hao kufikiwa na nuru. Bwana mabwana, tunakuhitaji asubuhi ya leo, tunakuhitaji kwa ajili ya idara hiyo, tunakuhitaji ukajifunue na nguvu zako, ukajidhihirishe na nguvu zako Baba, ukainue hiyo idara ya uinjilisti na misheni Tanzania. Bwana mabwana, ukainue Bwana, ukainue Bwana. Oh, akaliseme neno lako kwa ujasiri Bwana, akaliseme neno lako kwa ujasiri, maana umesema nitakapoinuliwa juu ya nchi nitawavuta Wote waje kwangu. Bwana, tunaomba neema kwa ajili ya idara hiyo. Nyosha mkono wako wenye uweza, nyosha mkono wako wenye nguvu, nyosha mkono wako wenye nguvu. Wako ndugu zetu, lakini bado wako gizani. Bwana mabwana, nyosha mkono wako wenye nguvu, ukainue hiyo idara, ukainue hiyo idara. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo tunaomba neema kwa ajili ya wainjilisti, tunaomba neema kwa ajili ya wainjilisti, tunaomba neema kwa ajili ya wainjilisti. Waombee wainjilisti. Wengine wanapita katika hali ngumu, wengine wanapita katika hali ngumu ni kwa sababu ya kazi ambayo wameibeba, kwa sababu ya kazi ambayo wanaifanya. Hebu waombee kwa mzigo, mwambie Baba uwakumbuke popote pale walipo Tanzania, hao wainjilisti, hao watu waliobeba jukumu la kuwapelekea watu nuru. Baba, tunaomba neema kwa ajili yao, tunaomba neema kwa ajili yao, tunaomba hekima na mafunuo wapate kuinena injili yako kama iwapasavyo kunena. Tunaomba neema yako e Bwana, tunaomba neema yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kumbuka ndani ya makanisa kuna idara ya uinjilisti, kuna idara ya uinjilisti, lakini leo ombea Mungu akaifufue, Mungu akaifufue. Imebaki muda kidogo tu, imebaki muda kidogo tu. Mungu anasubiria ile idadi yake kukamilika, ile idadi yake kukamilika, lakini watu wamesahau kulifanya kusudi la Bwana. Asubuhi ya leo, Bwana mabwana, tunaomba neema yako kwa ajili ya wainjilisti, tunaomba neema yako kwa ajili ya idara ya wainjilisti, ukawatie nguvu e Bwana, ukawape neema na nguvu za kujitoa kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, kuyatafuta mapenzi yako kwa watu, ni mapenzi yako watu wako waokolewe, ni mapenzi yako watoto wako wakaione nuru kuu, wakaione nuru kuu, watoke kwenye giza. Asubuhi ya leo tunaomba Bwana, idara ya uinjilisti ukaikuze, ukaikuze, ukainue, ukaitie nguvu katika jina la Yesu, ukawape hekima na maarifa na ufunuo kutoka kwako, mbinu mbalimbali za kuihubiri Injili, za kuihubiri Injili, za kuihubiri Injili, za kuihubiri Injili. Maana Paulo anasema iwe ni kwa fitina, iwe ni kwa haki, ili mradi tu Injili inahubiriwa. Waombee, waombee hao wainjilisti asubuhi ya leo, waombee hao wainjilisti kwamba Bwana mabwana, oh, akawatie nguvu, akawatie nguvu, akazidi kuwaongeza, akazidi kuwaongeza, akazidi kuwaongeza hao watenda kazi katika shamba lake, katika shamba lake, katika shamba lake, akazidi kuongeza hao watenda kazi ambao wanaweza kulichukua jukumu hilo, kuubeba mzigo huo wa kuihubiri Injili kwa mioyo yao yote, kwa mioyo yao yote. Baba, tunaomba neema asubuhi ya leo, tunaomba neema kwa ajili ya wainjilisti, tunaomba neema kwa ajili ya wainjilisti ambao adui amewazuia wasifanye kazi yako ipasavyo. Oh, tunaomba kwa ajili ya vikwazo ambavyo adui anaweka kila siku kwenye idara hiyo ya uinjilisti, ili watu wasifikiwe na nuru, wasifikiwe na Injili. Leo tunapangua kila vikwazo anavyoweka, vizuizi vyake tunapangua. Anza kupangua, anza kupangua nguvu ya mpinga Kristo. Oh, kanisa bado lipo. Mpinga Kristo, shut up, kwa jina la Yesu Kristo. Sisi ndiye tunayemiliki na kutawala, sisi ndiye tunayemiliki na kutawala. Yes, pangua, pangua hizo hila zake, hizo hila zake. Wengine wanataka kwenda kuhubiri Injili, oh, hawana vyombo. Omba, omba, omba. Yes, ni adui tu amezuia, ni adui tu amezuia ili Injili isiende mbele. Siku ya leo tunaomba Bwana kwa ajili ya wainjilisti, tunaomba Bwana kwa ajili ya idara hiyo, tunaomba ye Bwana kwa ajili ya idara hiyo ambayo Bwana kazi yake ni kufanya ufalme wako usambae, ufalme wako uenee, ufalme wako uenee kila mahali. Tunaomba neema kwa ajili ya hiyo idara, tunaomba neema kwa ajili ya hiyo idara katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana mabwana, tunaomba neema yako, ondoa vikwazo vyote, ondoa vikwazo vyote, uwape watumishi wako kulinena neno lako kwa ujasiri. E Bwana, asubuhi ya leo tunainua sauti zetu, tunaomba neema kwa ajili ya watumishi wako Baba, uwape neema, uwape mafunuo, uwape nguvu mpya, uwape mafuta mapya. Oh, ratatotosonsa reprementoribosha etemekeposikata. Tunaomba neema kwa ajili ya wainjilisti asubuhi ya leo. Mungu amesema nitafuteni, nitafuteni na Mtaniona, nitafuteni nanyi mtaniona, nitapatikana kwao wanitafutao, wanitafutao, wanitafutao. Ibebe, ibebe, ibebe hiyo kazi ya uinjilisti kwa moyo, na Bwana wa mabwana anakwenda kufanya kitu, anakwenda kufanya kitu asubuhi ya leo. Yes, ombea, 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 ombea wainjilisti, ombea wainjilisti kwamba Mungu mwenye nguvu akawatie nguvu, akawasaidie, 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 akawasaidie. Wengine wamefungwa, wengine wanapita katika hali ngumu, ni kwa sababu ya jukumu hilo. Lakini leo wote waliofungwa waachiliwe, ili kazi ya Bwana izidi kusonga mbele, ili ufalme wa Mungu uzidi kuenea duniani. Roposontorobosha adementoribokosikata ratotondorobosekata reprementoriza ebeketonizaramanta jantoribosha tatata shekekeposekataniza adementoribobosha tata redemondorobosa adementonizanzo repremontorobokosikata ademontorobokoshinkatonoza reprementoriza. Tunaharibu kazi za adui, tunaharibu utendaji wa shetani katika idara hiyo, katika idara hiyo, katika idara hiyo. Huyo Mungu wa dunia anayepofusha fikra za wainjilisti, za wainjilisti kutoka kwenye mpango wa Mungu. Lakini leo tunayo neema ya kusema iwe nuru kwenye fahamu zao, wakajue kusudi la mwito wao katika Kristo Yesu, wakajue kusudi la mwito wao katika Kristo Yesu. Leo tunaombea kwa ajili ya idara ya uinjilisti kokote pale unavyonisikia kwenye redio na mitandao mbalimbali, ombea tu uinjilisti, ombea tu uinjilisti, ombea kanisa lako, ombea kanisa lako. Yamkini mwaka unaweza kuisha hamjaenda kufanya mkutano wote wa injili, hamjaweza kufanya mkutano wote wa injili. Sio kawaida, ni adui anazuia, maana anajua siri iliyoko katika injili, maana anajua siri iliyoko katika kuinena injili. Ndio maana anaweka vikwazo, ndio maana wachawi hawalali, kazi yao ni kuzuia huduma ya Mungu isiendelee. Kazi yao ni kupofusha nguvu za maombi kwenye kanisa, nguvu za ufunuo kwenye kanisa. Lakini leo tunaomba kwa ajili ya neema, kwa ajili ya neema juu ya watendakazi katika shamba la Bwana. Tunaomba neema kwa ajili ya watendakazi kwenye shamba la Bwana. E Bwana wa mabwana, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako asubuhi ya leo, ukafanye kazi pamoja nao, ukawashike. Wengine wanapita katika hali ngumu, ni kwa ajili ya kazi yako. Lakini e Bwana wa mabwana, Mungu wa upendo, kusudi lako ni injili ihubiriwe, kusudi lako ni watu watoke kwenye giza, watu waingie kwenye nuru kuu, watu waione nuru kuu katika jina la Yesu Kristo. Ombea kwa mzigo, nayo yawe maombi yako kila leo. Haya ndio mapenzi ya Bwana, kuombea watendakazi katika shamba la Bwana. Rama kaposantaribo zepremontoribosha aremekeposikata. Tunakemea na kuipinga nguvu ya mpinga Kristo, tunaikemea nguvu ya mpinga Kristo katika jina la Yesu Kristo, tunaikataa kwa jina la Yesu. Sisi ndio tunaotawala, sisi ndio tunaotawala. Vikwazo wanavyoweka, vikwazo wanavyoweka, tunavipangua leo, tunavipangua leo, tunavipangua leo. Rakaposatata ropromontariza etemekeposikatanaza redenemoshikatoa oremendoribosha oremondorobokota ondorobosikata reprementoribosha. Oh, injili ipate kuhubiriwa, injili ihubiriwe. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote, ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote katika jina la Yesu Kristo. Wainjilisti waachiwe kokote kule walikoshikiliwa, walikopofushwa fahamu zao, wakaenda na mambo yao, wakasahau kusudi la mwito wao katika Kristo. Leo nuru ipite, nuru ipite kwenye fahamu zao, nuru ipite kwenye fahamu zao, wajue, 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 wajue kusudi lao, wajue kusudi lao, wakaifanye kazi ya Bwana kama ipasavyo katika jina la Yesu. Na hayo yawe maombi yako katika jina la Yesu. Shangilie Bwana wa mabwana.
Yamandorobosikita romokopokosakata. Injili maana yake ni habari njema. Chochote kinachozuia habari njema kwenye maisha yako kinazuia injili. Endelea kuomba, endelea kuomba kwamba chochote kinachozuia habari njema kwenye maisha yangu, chochote kinachozuia habari njema kwenye maisha yangu, chochote kinachozuia habari njema katika maisha yangu kiniachie, Kiniachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Angusha, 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 angusha kila taarifa njema inayozuia kwenye maisha yako, kila taarifa njema inayozuiwa kwenye maisha yako. Ropokosikitananda ropokotonokoposakata robokopokosekitata. Kupandishwa cheo ni habari njema, injili ni habari njema. Nasema kufanikiwa kwenye maisha yako ni habari njema, ni injili. Wewe unapostawi kwenye biashara yako ni habari njema, ni injili. Adui anataka akuzuie kwa namna yoyote, anataka akudhibiti kwa kila eneo. Ropokosokoteninda lobotononzondorobokoteti rimokotonobokoposata ropokosekitata. Unapofanikiwa ofisini kwako ni injili inakwenda mbele. Nasema unapotoa fungu lako la kumi ni injili inakwenda mbele. Adui hapendi mafanikio yako, adui hapendi injili iende mbele. Lokopoko sikita. Chochote kinachozuia habari njema katika maisha yako. Kuna mwingine akiolewa ni habari njema, maana injili itakwenda mbele. Kuna ndoa ikikaa salama ni habari njema, injili itaenda mbele. Lopokotenikata ropokosikita. Huyo adui anayezuia habari njema kwenye maisha yako, huyo adui anayezuia habari njema kwenye maisha yako, apigwe, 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 apigwe. Habari njema kwenye biashara yako, habari njema kwenye ndoa yako, habari njema kwa watoto wako. Nikapoza zamakatarata ropokosikita zomokotenikata rabramakanindorosa zimeketenikapatananda rimokotonokoposata. Napiga, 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 napiga chochote kinachozuia habari njema. Ropokosikita ropokondirida nizobokolente zemetenikotondokota, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote kinacholeta habari mbaya, chochote kinacholeta taarifa mbaya, rikamoko sikira ondorobokotenika rabakatinikato robokosikitata donomokopoko zomokotonongolomonta rabakasikita. Wachawi wanakaa vikao, wachawi wanapanga mipango kuleta taarifa mbaya kwenye maisha yako, kuleta taarifa mbaya kwenye biashara yako, kuleta taarifa mbaya kwenye uchumi wako. Wachawi wanakaa vikao kila maeneo, wanakaa vikao wakipanga njama namna gani wamalize kanisa, namna gani waharibu wateule wa Bwana. Na sisi leo tunakula njama, leo sisi leo tunakula njama kubatilisha mipango yao, kubatilisha mipango yao. Hatukosi kuzijua fikra, hatukosi kuijua mipango yao. Twende, twende, twende kwenye hivyo vikao vyao, twende, twende, twende kwenye hizo ajenda zao. Pindua, pindua, pindua mipango yao, pindua, pindua, pindua ajenda zao, mikakati yao, ili tukosane, ili tugombane. Nasema pindua, pindua, pindua kazi zao, pindua, pindua, pindua ajenda zao, pindua, pindua, pindua. Nikapoko sikita rapa paka sikinde norobokopoko sikita. Nasema usiwaze hilo tatizo, shughulikia tatizo, shughulikia tatizo. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, rikamoko sikita, wala hakuna kitakacho kudhuru, wala hakuna kitakacho kudhuru. Nasema hiyo uvimbe waliouweka kwenye tumbo lako, rikapoko sikita, hiyo presha, huo ugonjwa, nasema piga, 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 piga.
Yeyusha kazi zao, haribu mipango yao katika jina la Yesu. Na haribu leo, na haribu leo kila ajenda ya kuzimu, kila mpango wa kuzimu, chochote kinachotoka kuzimu, haribu, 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 haribu. Wamezuia usiombe, leo wanapigwa, wanapigwa. Rakapoko sikita ribokotenikata robokopoko sendirita zomokotenika lamanda ropokosikindirepete zimeketeneza zopokotenikata. Malaika wanasikiliza kauli unayoitamka katika ulimwengu wa roho. Limokoreta zimekelemendorosa omokotenikala rapakasikita zomokoloborianda donomokolikana ropokosikita ropokotenena lomokotenigida romosendereveta zomokotenikalamanda donomokopokosikita rapakanaza zomokolemena ramandorobokotenikata ramakapoko sendereta zimikitamokaleta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na mshangilie Bwana pale ulipo. Mshangilie Bwana. Haleluya. Tukae. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako nasikia raha kukaa katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Tunaendelea kushughulikia lile tatizo linalosumbua. Kwa nini maombi hayajibiwi? Kwa nini mara nyingi maombi imefika mahali inaonekana kwamba ni desturi tu? Lakini nilikwambia tumeumbwa ili kuomba. Bwana asifiwe. Maombi ni sawasawa na pumzi. Maombi ni mawasiliano ya kwako na Mungu. Bwana asifiwe. Tumekuwa tunaendelea kuangalia, tukawa tunaangalia mamlaka tulio nayo, kitu ambacho Mungu alitupa hapa duniani. Hakutupa tukae tu duniani, tukae tu, mambo yanakuja yanakusumbua, unayaona tu, unayaangalia. Mungu anataka watu wenye hasira, wanaokasirika na kusema no, hii hali nimeikataa, sivyo Mungu alivyoniumba mimi, sikuandikiwa haya, ninakataa. Na hakuna namna ya kukataa, ni kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini maombi mengi yanagonga ukuta, maombi mengi hayafiki. Tumetamkiwa maneno mengi kwamba ubarikiwe, pokea, lakini hatupokei. Mpaka watu wamekata tamaa, wanasema kanisani wanatudanganya tu. Nimeambiwa pokea hiki, sipokei. Pokea nyumba, pokea gari, pokea hiki, sipokei. Amejikatia tamaa, amejichokea, alifanya kwa bidii. Mwingine akasema toa kiasi kadhaa utapata hiki, toa laki utapata hiki. Ametoa paka mafuta, amepaka, hakuna anachokipata. Amebaki kuumia akiteseka kwamba ni nini, mpaka wameanza kumuonea mashaka Mungu. Nasema Mungu yupo na anajibu maombi. Bwana asifiwe. Lakini makosa makubwa tunayofanya, Yakobo alishasema, anasema mnaomba hamna vitu kwa sababu hamuombi. Sema hapana, nimeomba sana mpaka kule milimani nimepanda. Anasema okay, pamoja na kuomba unaomba vibaya, unaomba kwa tamaa zako mwenyewe, ndio maana hupati. Unashindana, mnapambana, mnapingana nyinyi kwa nyinyi, maombi yenu hayatajibiwa kwa sababu ya mashindano, kwa sababu na mimi nionekane, na mimi wanijue, watanikoma mtaani. Hayo maombi ni sifuri. Lakini kuna maombi ambayo yana majibu. Bwana asifiwe. Maombi ambayo kwanza unaondoa uchungu, kwanza unatanguliza rehema, unasamehe watu. Huombi ili kumkomoa mtu fulani.
Unaomba katika mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Hivi ndivyo Yesu alivyokuwa. Mara nyingi huwa napenda kuangalia Yesu alikuwaje, Yesu aliombaje. Bwana asifiwe. Tuangalie Mathayo 26:39. Usifikiri kila mapenzi ya Mungu ni rahisi. Usifikiri ni rahisi tu kutembea katika mapenzi ya Mungu. Maana watu wanapita kwenye shida ngumu, wanasema naona niko nje ya mapenzi ya Mungu. Nasema sio siku zote mapenzi ya Mungu yanakupitisha katika njia rahisi. Na unaweza ukajikuta unapita katika shida hiyo ulio nayo kwa sababu umeamua kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Wengine wamefukuzwa kazi kwa sababu waliamua kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Wengine wanachukiwa kazini kwa sababu wamesimama kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo usifikiri mapenzi ya Mungu ni haleluya na shalom, lakini wakati mwingine mapenzi ya Mungu yanakugharimu, yanakufanya uteseke, lakini hutateseka milele. Ni siku 10 tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninapokuambia siku 10, maana yake kuna kipindi tu, lakini mbele yake kuna thawabu kubwa sana. Bwana asifiwe. Mathayo 26. Haleluya. Mathayo 26 mstari wa 39. Tumuone Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Ana mstari wa 39. Anasema, tuanzie 36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anawaambia anataka kuomba. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Bwana asifiwe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Bwana asifiwe. Maombi yenye nguvu, maombi ambayo mbingu inasikia. Ni kweli hali ninayopitia ni ngumu sana, ikiwezekana kiniepuke, lakini sio ninavyotaka mimi. Sitaki matakwa yangu, sitaki ninavyopenda mimi mwenyewe. Bwana asifiwe. Kuna wakati watu wanakuudhi, unatamani useme basi sasa naondoka, natoka niwaachie li kanisa lao, natoka niwaachie kikazi chao, naondoka niwaachie hili ndoa lao. Wamama wengi utakuta anasema basi tu ni watoto tu ndio wananiweka hapa, lakini hili janaume linaniudhi. Achana na hizo jaziba zako, kaa tulia, sema je, ni mapenzi ya Mungu? Hicho ndicho kitu cha kuuliza, hicho ndicho kitu cha kutafakari. Nipo kwenye hii kazi, ni mapenzi ya Mungu? Utakumbuka jinsi Mungu ulivyosema naye, jinsi Mungu alivyokusemesha. Usifikiri kwa sababu ni ulisemeshwa na Mungu kwamba pita njia hii, na kuambia usifikiri njia hiyo ni ya mteremko. Anasema akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana asifiwe. Kesheni muombe. Hili ndilo jambo ambalo Yesu alikuwa analisisitiza. Majaribu mengi yametupata, tumekuta tumeingia kwa ghafla kwa sababu hatuombi, kwa sababu mmekuwa wavivu wa maombi. Saa Mungu anakusukuma, omba, kesha, funga. Wewe unaona chipsi, unakatisha swaumu yako ghafla.
Nasema unaahirisha maombi kwa sababu ya ishu fulani tu imetokezea. Nasema Mungu anajua kitu kilichoko mbele yako. Mungu anajua jaribu linalokuja mbele yako. Sitasahau wakati nimepata jaribu la kufiwa na mtoto. Mungu aliniambia omba. Sijui ningekuwa wapi leo. Niliingia kwenye maombi ya siku 7, nimefunga, sijui hata naombea kitu gani. Ninaomba, ninaomba mpaka nikasikia amani shwari. Alafu ndipo ghafla kufumba na kufumbua nikafiwa na mtoto. Ilikuwa ni jambo la kuumiza mno. Ninajua hilo kombora adui alikuwa amelipanga kumaliza kabisa huduma yangu, kusambaratisha kila kitu. Lakini ndugu yangu, nililikabili kama vile hakuna kitu kimetokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akaona haitoshi, akaandaa kombora lingine, akalivurumisha, nalo likaja, nikajikuta ninacheka tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Likaja kombora lingine la kufukuzwa kanisani. Imagine unatumika kanisani, nikafukuzwa pamoja na timu yangu yote, tukafukuzwa. Miaka 8 tumekaa nje tunamtumikia Mungu. Lakini nikakumbuka ni yale maombi ya siku 7 yananipa stamina ya kustahimili. Haleluya. Haleluya. Yesu anawaambia wanafunzi, mnalala akina Petro, mnachapa usingizi, hamjui ni nini kinakuja. Kesheni muombe msiingie majaribuni. Si kwamba yatakuja, lakini yakija yanakukuta uko vipi? Nasema shida zitakuja tu. Usifikiri ukiomba sana ndio hazitakuja. Zitakuja tena kali, lakini zitakukuta ukoje? Zitakukuta umesimamaje? Zitakukuta uko kwenye hali gani? Bwana asifiwe. Ndicho kitu Yesu anawaambia hapa wanafunzi wake. Ombeni, kesheni muombe, msiingie majaribuni. Dunia imekasirika kwa ajili yenu. Shetani kuzimu yote imetoka ije kwa ajili ya kuwamaliza. Lakini maombi ndicho kitu kitakachowatoa. Nasema kufanya mapenzi ya Mungu, usifikiri dunia itakuchekea, itakushangilia. Nasema kuna watu wanauma meno, kwa nini unafanya unachokifanya? Wanatamani wakuzuie kwa staili yoyote ile, lakini kinachokuondoa ni maombi. Bwana asifiwe. Nasema utapita katikati yao kama Yesu. Wanakamata mawe, wanataka kumpiga, anakatiza katikati yao. Nasema utayaona hasira zao zote zikiyeyuka mbele yako, kwa sababu ni mtu wa maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Haijalishi hitaji lako unalirudia lile lile mara ngapi, lakini kazana kuomba, usiache. Hata kama mbingu zimenyamaza kimya, kazana kuomba. Lakini katika kuomba kwako hakikisha upo kwenye mapenzi ya Baba. Haleluya. Hakikisha upo kwenye mapenzi ya Baba. Unang'ang'ana na kitu ambacho Mungu anakipenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema, kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetuni, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Bwana asifiwe. Amerelax, amefurahi. Anasema sasa kama ni majaribu yaje, kama ni msalaba uje, kama ni kupigwa nipigwe, kama ni kuteswa niteswe. Baada ya maombi, baada ya kujua mapenzi ya Baba, Hebu simama kwa miguu yako. Omba Mungu akupe nguvu ya maombi. Omba Mungu akujulishe mapenzi ya Baba. Nasema utapita kwenye bonde lolote, utapita kwenye jaribu lolote, utavuka kwenye shida yoyote, na kuambia utatoboa kwenye vita vyovyote kama utajua mambo mawili, maombi na mapenzi ya Baba. Twende mbele za Bwana. Mwambie Mungu, nipe nguvu ya kuomba katikati ya vita, nisiishiwe nguvu ya maombi. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nisilale wakati natakiwa kuomba, nisilale wakati natakiwa kuomba. Niwezeshe Bwana, nitie nguvu za kuomba. Vita ni vikali, adui ni wengi, wamezunguka kila upande, wananiwinda nitokapo, wananiwinda ninapoingia, kila kona ninayoipita wameweka mitego, wananiwinda kwenye biashara, wananiwinda kwa watoto wangu, wananiwinda kila mahali. Baba nisaidie, nisiache maombi, nisiache kuomba, niwezeshe kukesha, niwezeshe kukesha. Ninapotembea niombe, ninapokaa niombe, nikiwa kazini niombe, nikiwa nyumbani niombe, popote ninapokwenda niombe. Rima kasakata ropromokotenikata, nipe nguvu za maombi Baba, nipe nguvu za maombi. Achana kulia na mahitaji ulio nayo, unahitaji nguvu za maombi, unahitaji stamina, stamina ya kuomba, stamina ya maombi, stamina ya maombi. Kuzimu imekasirika, kuzimu imechukia jinsi unavyoiumiza, jinsi unavyoibamiza, jinsi unavyoipigiza. Wamekasirika, wanauma meno, wakupate saa ngapi, wakumalize saa ngapi? Ndio maana biashara zako haziendi, ndio maana watoto wanateseka, ndio maana unaumizwa. Nasema omba. Ropokosikita zobromokotenikinda nokopokosikita. Nguvu zako ziko kwenye maombi. Mwambie Bwana, naomba nguvu za maombi, naomba nguvu za maombi, naomba nguvu za maombi. Haijalishi jaribu gani linakuja mbele yangu, haijalishi ni msalaba gani nimeandaliwa, haijalishi wamejipanga kiasi gani kunimaliza, lakini nikikaa kwenye maombi, nikikaa kwenye maombi, nitauchukua msalaba kama mkogo, nitauchukua msalaba kwa raha zote. Nasema wachome mikuki yao, wapige mijeredi yao, nasema watukane, nasema wanisurubishe. Nikamakateneza, nimeubeba msalaba nokorobokotenisa. Ninajua mapenzi ya Mungu ni nini. Kwenye maombi utafunuliwa mapenzi ya Mungu. Kwenye maombi utajua Mungu anataka nini. Kwenye maombi utapata mafunuo. Kwenye maombi Mungu atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwenye maombi ropokosikita zamantonomokoteneza ropokotenikata rakapakasikita. Wengi wanapita kwenye changamoto nyingi, lakini ni wavivu kuomba, wamekamatwa nguvu za maombi. Nasema leo naachilia neema ya kuomba. Mama omba, baba omba. Nasema adui ameuma meno, anataka kumalize. Nasema omba, kesheni muombe, msiingie majaribuni. Kesheni muombe, msiingie majaribuni. Wewe kesha uombe. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unakata tamaa? Ropokosikita robokonderebesita zomokotenikatananda ropokosekitenikanda ondorobokotenikata.
Robokoteniza zomokotenikalamanda donomokotenikarata zomotonomondolobokota. Nguvu yako iko kwenye maombi, nguvu yako iko kumtafuta Bwana, nguvu yako inatokana na kuomba, na kuomba. Robokoteleke, maombi yako binafsi, maombi yako binafsi, maombi yako binafsi. Nasema sio kigrupu, wewe binafsi, nguvu yako ya maombi ikoje? Wewe binafsi, nguvu yako ya maombi ikoje? Wewe binafsi unaombaje? Wewe binafsi umejitoa vipi kuomba? Mungu anawapa majibu wanaotafuta uso wake kwa bidii. Anasema mtanitafuta na kuniona, mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, kwa moyo wenu wote. Mawazo ninaowawazia ni mawazo ya amani, mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini kwenye siku zenu za mwisho, niwapa tumaini kwenye siku zenu za mwisho. Lakini in one condition, lakini kuna sababu maalum. Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Hataki utafute wanadamu, hataki utafute vitu, hataki utafute oh, ramakatanizo. Mtakaponitafuta, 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 rapakasikita zomokoteninda donomokoleke rikapokosikita zemendorobokotenikata rabramakatonomosete Omondo romokotenita ni huyu huyu Yesu. Oh, romokotenikata anasema salini hivi, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Rikapoko sikita zomokotenikata. Kuna vitu Mungu anataka vitimie kwenye maisha yako. Kuna vitu Mungu anataka vitokee kwenye maisha yako. Ni lazima upite mahali fulani, ni lazima upite mahali fulani. Omba, nasema omba, omba ili hiyo ndoa ikae sawa sawa. Omba ili hiyo kazi ikae sawa sawa. Omba, nasema ili hiyo biashara ikae sawa sawa. Omba nokopoko sikita ropromoko tenikata, sio unawaza kutwa nzima. Nasema omba ropoko sikinata ropromoko tenikatata roboko sikitanasa zopoko tenikata. Acha kulia, omba. Acha kulalamika, omba. Nasema omba. Nguvu zetu zipo kwenye maombi, nguvu zetu zipo kwenye maombi, nguvu zetu ziko kwenye maombi. Rikapoko sikita zapakatenikata. Kesheni muombe, msiingie kwenye majaribu. Ribokotenikata. Kesheni muombe, msiangushwe kwenye hayo majaribu, msianguke hayo majaribu yakija yasiwaondoe, bali mkastahimili, bali mkastahimili. Na kapaka sikita. Haijalishi biashara imeyumba kiasi gani, omba. Haijalishi madeni yamekusakama kiasi gani, wewe omba tu, omba. Yuko Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni anayejibu maombi, anajibu maombi, hajibu malalamiko, hajibu manunguniko, anajibu maombi. Hata sasa hamjaomba ili furaha yenu iwe timilifu. Nasema omba mwanamke, nasema mwanaume omba, mtoto omba, omba, usikate tamaa, usikate tamaa. Rikapoko sikita. Ndani ya maombi utayajua mapenzi ya Mungu. Ndani ya maombi utapata mafunuo juu ya hiyo shida unayopitia. Ndani ya maombi Mungu ataongea na wewe. Ndani ya maombi Mungu atakupa mafunuo. Omba. Ropokosikita Okorobokotete. Neema ya kuomba inaachiliwa, neema ya kuomba inaachiliwa ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Neema ya kuomba kwenye hiyo familia, neema ya kuomba, neema ya kuomba. Rikapoko sikita zopromondo robokote ribakapoko nirita zomokote nikapasha rimokoposata rakapaka sikita robokopoko sekita ramakapoko sikita rabramakatinikata yomokotenikata. Yesu aliita maombi chakula chake. Yesu aliita maombi chakula chake, akasema chakula chake ni hiki. Oh, ramakata. Yohana 4:34, chakula changu ni hiki, ni atende mapenzi yake aliyenipeleka. Tumeletwa hapa duniani, tumeletwa na Mungu hapa duniani. Hakuna aliyekuweka hapa duniani, ni Mungu alikuleta uyatende mapenzi yake, uyatende mapenzi yake. Namna gani utayajua mapenzi yake? Omba, omba, ongea na Mungu, wasiliana naye, muulize maswali magumu, mweleze, hojiana naye, njooni tusemezane, asema Bwana. Ongea, leta hoja zenye nguvu kwa Mungu wako, muulize maswali. Ni baba yako, anajua mahali unapopitia. Usinungunike wala usilalamike. Repekete nizata, usiache kuomba. Uwe na faragha na Mungu wako, uwe na muda na Mungu wako, muda wa peke yako, mnaongea naye, mnasemezana. Rapakasikita zopokorobotenita robokosekiteneza zibokotonobokotete Romota. Usitafute mapenzi yako, usitafute mapenzi yako, ujue mapenzi aliyekupeleka, ujue mapenzi aliyekuweka duniani. Anataka nini? Anataka nini? Huyo aliyekuweka duniani anataka nini? Hicho ndicho unachotakiwa kujua. Wewe umeng'ang'ana tu na mahitaji yako, umeng'ang'ana tu na shida unazopitia. Jua mapenzi ya Baba. Sema, Bwana nijulishe mapenzi yako juu ya hawa watoto ulionipa. Bwana nijulishe mapenzi yako juu ya huyu mume uliyenipa. Bwana nijulishe mapenzi yako juu ya huyu mke uliyenipa. Nifunulie Baba, nijue jinsi ya kuenenda katikati ya wanadamu. Nijulishe mapenzi yako hapa kwenye hii ofisi, juu ya hiki cheo nilichopewa. Mbona nimesongwa sana? Nokopositiniza robokopokosekita. Mungu hakukupa hao watoto ili ukose ada, ana mpango nao. Omba, omba, omba. Ropokosikitanaza ropropokosekitatana mando ropokonerebete zomokonete rapramakapoko sikita zomokotenigandaramanto ribokotenikaposondorobosata. Na Mungu akikujulisha mapenzi yake, tii sauti yake, tii sauti yake. Kwenye mapenzi ya Mungu kuna maelekezo, kwenye mapenzi ya Mungu kuna maelekezo, kuna kufanya mapenzi ya Mungu. Ramakapatata robokotenikata, fanya mapenzi ya Mungu, fanya mapenzi ya Mungu, fanya mapenzi ya Mungu. Nasema unajua Mungu anataka ufanye nini. Unajua mapenzi ya Mungu yako wazi mbele yako. Shida ni huo mwili. Anasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kataa udhaifu wa mwili, kataa udhaifu wa mwili, kataa udhaifu wa mwili. Sema niko tayari Bwana, nikutumikie Yawe. Niko tayari Yesu, nikutumikie Bwana. Niko tayari Bwana, ikiwa ni kwa fedha yangu, ikiwa ni kwa nguvu zangu, ikiwa ni kwa vitu vyangu, niyatende mapenzi yako. Niko tayari Bwana. Rimo kotonoko sikita robokondo robosindiribisa. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, asante mfalme wa wafalme. Ribokoposa daraba. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Robo koposetenikata romo kopoko sekita robo sandalabakatiti robo kopoko sikita robo kopoko sikita.
Mungu amesikia maombi yako. Mungu ameiona kiu yako. Mwambie mwenzako, lolote atakalokuambia fanya. Lolote atakalokuambia fanya. Haleluya. Mungu anaongea. Ukiomba mapenzi yake ataanza kukusemesha. Utajikuta kuna vitu unasukumwa kufanya hata ujui vimeanzia wapi, kwa sababu tu kuna jambo anataka kutendee. Bwana asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa mawema yake. Amen. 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 Usikate tamaa mahali unapopitia. Usivunjike moyo. Nasema maombi yana uwezo. Maombi yatakufikisha mahali popote. Maombi yatafanya chochote unachokitaka, hasa ukiwa kwenye mapenzi ya Mungu. Kama unaumwa, si mapenzi ya Mungu watu waugue. Kama biashara yako haina mafanikio, si mapenzi ya Mungu biashara zetu kutofanikiwa. Endelea kuomba. Bwana asifiwe. Wala usikate tamaa. Nitaomba kwa ajili ya watu ambao wanataka kumpokea Yesu, wako tayari kumpokea Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Namkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia sasa mimi ni mali ya Yesu. Navunja kila maagano niliyoyafanya kwa kujua au kwa kutokujua. Kuanzia leo namilikiwa na Yesu. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya. Haleluya. Naenda kuomba kwa ajili ya sadaka yako. Naenda kuomba kwa ajili yako mwenyewe, ya kwamba neema ya Mungu ikupiganie, neema ya Mungu ikutangulie. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama watoto wako wamekuja mbele zako, wameshika sadaka zao, wamejitoa miili yao kuwa dhabihu. Romokopo sandaramanda, usimwache hata mmoja Bwana, hata aliyefungulia redio yake Bwana, ile kuisikiliza tu Radio Shalom 97.3, ile tukufungulia Shalom Fire Online TV, akaangalia kwenye YouTube, tayari katika ulimwengu wa roho amejiunganisha na hii madhabahu. Namtamkia saa hii ya kwamba neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo ikatembee pamoja naye. Ukambariki Bwana, bariki kuingia kwake na kutoka kwake, bariki kila jambo analolifanya Bwana. Usiwaache watoto wako katika jina lako Yesu Kristo, ukawakumbatie na kuwa pamoja nao katika kila jambo. Kila mmoja fungua akili na ufahamu wake, akajue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Nenda ukafanikiwe, nenda ukastawi, katembee kwenye mapenzi ya Mungu, ukayafanye popote unapokwenda katika jina lako Yesu Kristo. Shangilie Bwana. Haleluya. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu,